Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahman min tafawutin farji'il basara hal tara min futur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qa'idana wa qudwatana wa shaykhana wa muallimana wa ustadhana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam alladhi jaa bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Amma ba'd, faya ibadullah, usikum wa usi nafsi awwalan bittaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Faman faza almuttaqun, haythu qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati an-Naba'i ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna lilmuttaqina mafaza. Amma fi surati al-Qalami qala Allah subhanahu wa ta'ala inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Ayyuha almuslimun, ikhwanillah, ahbab Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nazihusieni nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu, si katika jambo lingine, ni katika kufuata na kuyawacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Bimaana na wahusieni katika kuyafuata yale yote ambayo kwayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'ani, na pia vile vile kuyawacha yale yote ambayo ametukataza katika kitabu chake hicho. Na pia vile vile ameteremsha mitume wake. Kuteremsha huku sio amewatoa mbinguni akawashusha mpaka kuja katika ardhi, hapana. Ziko baadhi ya aya ambazo zimesherehesha ama zimezungumzia kuhusiana na jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba amewachagua mitume kutoka kwetu sisi, amemchagua mmoja miongoni mwetu sisi wanadamu, ndiyo akamfanya kuwa kiongozi. Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha aya zake, ujumbe wake wote mzima unamfikia mtu huyo, na halikadhalika mtu yule basi ndiyo anatuletea sisi wengine. Ndugu zanguni katika imani, kama nilivyotangulia kwamba nazihusieni nafsi zenu bila kuisahau nafsi yangu. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu kuna watu Ambao wamekuwa wakizungumza ama wamekuwa wakiwanasihi wenzao na hali ya kuwa wao hawafuati yale ambayo wanayowanasihi wenzao. Pia vile vile Allah ameshusha aya katika Qur'ani ambayo inazungumzia watu wa aina hiyo, wale ambao kazi yao ni kuzungumza yale ambayo wao hawayafanyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utukinge na hali hii, tusemeni amin. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu ambao wamekuwa wanazungumza jambo halafu yeye anakuwa ni wa mwisho kulitenda jambo lile, lakini inatakiwa turudi katika kiigizo chetu chema, pale ndiyo twende tukachukue mfano. Sisi wote twende tukajifunze katika kiigizo kile, ili tuweze kupata ufaulu mzuri hapa duniani na halikadhalika na yani kwenye kiigizo kile ambacho ni chema, ambacho tunaweza kupata ufaulu hapa duniani na halikadhalika wapi huko tunakokwenda ambako ni akhera. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kila jambo ambalo mtu analohitaji kulitenda, la budda an yarjia fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili ninataka kulitenda, kabla hujalitenda jua kabisa Mtume alishalitenda baada ya kufikishiwa ujumbe na yeye akawafundisha maswahaba wake. Kwa hiyo angalia Mtume alivyopata ujumbe, ni namna gani alilitenda jambo lile. Halafu ukishajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo fulani alilitenda katika hali fulani, basi na we iga, fuata hali ile, hata kama hutaifikia kwa ukamilifu wake, basi angalau Allah aione jitihada yako, kwa sababu kuna mambo mengine amefanyani ni mahsus anayaweza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye peke yake, na kuna wengine hata kama utajitahidi hutafikia kama jinsi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Hili jambo inatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama sisi ni Waislamu tutambue kuna kinyume cha Uislamu. Ni nani ambaye si Muislamu? Kinyume chake utakipata. Sasa Allah hajatujalia kule kwenye kile kinyume cha Uislamu, bali ametujalia kuwa ni miongoni mwa watu gani jamani? Waislamu. Na kama jinsi tunavyoambiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man yabtaghi ghaira al-islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ndugu zanguni katika imani, yeyote atakayetafuta dini kinyume na Uislamu, basi hiyo dini ambayo ameipata kinyume na Uislamu haitakubaliwa dini hiyo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo atakuwa huko akhera ni miongoni mwa waliopata hasara. Na kama jinsi tunavyotambua, viko vitu viwili viwili, asilimia nyingi. Allah amewaumba wanadamu na pia vile vile ameumba vitu ambavyo si wanadamu. Amemuumba mwanaume, halikadhalika akaumba na nani? Akamuumba na mwanamke. Lakini pia tutambue kuna pepo kisha kuna moto.
Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na moto pamoja na adhabu zake zingine. Ndugu zanguni katika imani, mimi nina imani kabisa hapa msikitini hawa ambao tuliohudhuria sasa hivi, ukiachana na wakina mama, sio wote ambao ni Waislamu katika eneo hili. Hapana. Mimi nina imani kwamba wako wengine ambao ni Waislamu na pia hawajabahatikiwa kuhudhuria katika darasa hizi, katika darasa hii. Wengine hawajahudhuria ni kulingana na wanazo zile nyudhuru za kisheria, na kuna wengine wameona kwamba ni jambo tu la kawaida, kwani wanazungumzia nini? Anaweza akasema kila kitu Allah ameshazungumza kwenye Qur'ani, kila kitu Mtume ameshafikisha, kwa hiyo wale hawana mpya, ni yale yale. Yuko mtu anaweza akabaki kwa kuwa na msimamo wake huu, lakini si sahihi ndugu zanguni katika imani. Kwenye kheri basi jua ya kwamba kuna kheri jamani, usije ukafikiria kwamba kwenye kheri ukaanza kuleta zile hisia zako zingine, hapana. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, pia tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni miongoni mwa waliohudhuria katika moja ya nyumba zake ambazo ni misikiti. Jamani, misikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal masajida lillah, bila shaka ni katika surati Aljinni Allah amezungumza kwamba hii misikiti ni nyumba zake. Kwa hiyo unapohudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutoki hivi hivi ndugu yangu, kuna fadhila ambazo zinafanyeje, zinapatikana. Kwa hiyo tuzikimbilie fadhila zile tuweze kuzipata, kwa sababu sisi wote ni wahitaji, hakuna asiyekuwa muhitaji. Na tunahitajia nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunahitajia rehma yake, tunahitajia ufaulu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bila kuwa naye karibu bega kwa bega Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kufaulu, kwa sababu tunaona kwamba hata mtu anapoijiwa nyumbani kwake na watu wa aina mbili, ndugu yake na yule ambaye asiyekuwa ndugu yake, watu hao wawili wakaja kumuomba labda jambo fulani, yule mtu lazima jambo lile kama analo ni lazima ataegemea kumpa yule ambaye aliyekuwa ni ndugu yake, lakini yule ambaye si ndugu yake hawezi kupata, isipokuwa atatoa kwa yule ambaye si ndugu yake. Kwa hiyo tunapokuwa jirani na Mwenyezi Mungu, tunapokuwa karibu naye, basi Allah lazima anafanyeje? Anatuangalia katika jicho la huruma. Hawa walikuwa ni waja, hawa ni waja wangu kule duniani walikuwa wanafuata yale ninayoyasema, ninayoyahitaji. Kwa hiyo ngoja niwaruzuku kulingana na vile walivyokuwa wakijitahidi. Kwa hiyo wale ambao watakaokuwa si wenye kuwa jirani na Mwenyezi Mungu, bimaana hawatakuwa katika rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, sisi ambao tuliohudhuria tusikatike moyo, hapana, bali tujue Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Inna Allaha maana, sisi tuko pamoja, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo ni lazima na sisi tuonyeshe kama tuna ukaribu naye kwa kufuata yale ambayo anayoyahitaji ili tuweze kufaulu. Kwa sababu ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atasema, manil mulkul yaum, ni nani ambaye ni mfalme leo ajitokeze. Kila mtu amejiinamia tu, anaangalia hivi, leo yangu sijui itakuwaje. Licha ya sisi wa kawaida, mitume tupu watakuwa na hofu, hawatakuwa katika ile hali ya furaha, hapana, na wao watakuwa wana huzuni.
Mitume jamani, tunafahamu kwamba Allah wote kwa rehema zake wataingia wapi? Peponi, lakini watakuwa wana hofu. Mfano Nabii Ibrahim katika maisha yake zaidi ya miaka 85, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam amesema uongo mara tatu. Vitabu vya tarehe vinatuambia kwamba Ibrahim katika maisha yake amesema uongo mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, alisema uongo mara tatu. Watu watamfuata, ewe kipenzi wa Allah, tuombee leo Allah aweze kutusamehe hii leo, atupe msamaha wake tuweze kuingia wapi? Tuweze kuingia katika rehema zake, asituadhibu. Nabii Ibrahim mwenyewe japokuwa ameambiwa ataingia peponi, tazama majibu atakayoyajibu. Atasema sina uso wa kuupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika maisha yangu nimesema uongo mara ngapi? Mara tatu. Mimi na wewe mpaka leo tumesema uongo mara ngapi? Ni mtihani. Allah aturehemu na atusamehe makosa yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukiachana na haya maudhui ambayo niliyopenda kuwafikishieni ndugu zanguni katika imani, kichwa chake cha habari kinasema tariqul jannati wa tariqun nari, njia ya kuelekea peponi na pia vile vile na njia ya kuelekea wapi? Motoni. Ni lazima tufahamu, kwa sababu sisi tutakwenda kusimama katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atahukumu kulingana na matendo yetu. Wewe ni watu wa peponi, wewe ni watu wa wapi? Wa motoni. Allah atujalie tuwe ni watu wa peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, sisi hapa tunahitajia Allah atufanyie wepesi, tuwe ni miongoni mwa waja wake wema watakaoingia wapi? Peponi. Kuna ashabul yamin wa ashabu shimal. Ashabul yamin humul faizun. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, njia ya kuelekea peponi na njia ya kuelekea wapi? Motoni. Ni lazima tuzifahamu njia hizi, ili mtu akiwa anaondoka anajua kabisa, hii bwana nakwenda natokea mpakani Kenya hiyo, na hii nakwenda natokea wapi? Kule Tanga mjini. Anafahamu kabisa mtu anakwenda wapi. Kwa hiyo hizi tukizifahamu, mtu atajua kabisa, akijihesabu namna vitendo vyake alivyovifanya, anajua kabisa kwa hivi vitendo mimi naelekea pabaya. Na pia vile vile anajua kwamba kwa hivi vitendo mimi naelekea wapi? Pazuri. Lakini pia ziko dalili ambazo wewe zitakufanya uweze kujua kwamba hapa naelekea pabaya na hapa naelekea wapi? Pazuri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, maudhui hii kichwa chake hichi cha habari kinapatikana katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari pamoja na Imamu Muslim, na pia vile vile ameipokea sahaba ambaye anayefahamika kwa jina la Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dausiyi ambaye ni Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anatuambia sasa huyo Abi Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hujibatil jannati bimakarihi wa hujibatin naru bishahawatihi, kwamba pepo imezungukwa na vitu, yani na vitu ambavyo ni vyenye kuuzi.
Na pia vile vile moto umezungukwa na vile vitu vya shahawa, vya matamanio. Kwa hiyo ni lazima tuangalie. Ukiangalia kwa wale ambao walihudhuria toka swala ya alasiri, kuna baadhi ya mudarrisu alizungumza aya moja katika Qur'ani, akasema kwamba walanabluwannakum bishai'in minal khawf wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfus wathamarat. Mafuhumu ya aya hii, ndugu zanguni katika imani, sisi ni lazima tutatahiniwa, tutapewa mitihani. Mitihani hiyo haiji katika sura moja, hapana, ni katika sura tofauti tofauti. Lengo ni nini? Allah anakupima wewe na hiyo imani yako uliyokuwa nayo. Je, uko sawasawa katika imani yako? Yani iko sawasawa? Uko vizuri katika dini yako? Akhi alisema kwamba kuna mtu anaweza akakorofishana na ndugu yake, imma jirani yake, wakapishana tu kauli, wakajibizana vibaya, na nukuu akasema kwamba mwenzake akamwambia mwingine, nitakuonyesha ama utaona. Sasa yule aliambiwa hivi, baada ya siku 3 akiumwa, kakimbilia kwa mganga, bwana mganga niangalizie, maana kuna jirani yangu aliniambia nitaona, hebu niangalizie. Jamani, tumesahau kwamba mitihani anashusha Allah subhanahu wa ta'ala, mitihani, matatizo mbalimbali, tumesahau kwamba hayo yote yanatukuta ni kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alizungumza khatibu katika swala ya Ijumaa kwamba hata wakikusanyika watu wote hapa duniani, lengo lao likawa ni kwa ajili ya kukudhuru wewe, basi watu hao hawataweza kukudhuru isipokuwa atakapohitaji Allah wa kudhuru. Na kinyume chake, kama watajikusanya dunia nzima wakataka kukunufaisha wewe, basi hawataweza kukunufaisha isipokuwa akitaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayeongoza kila kitu. Allah ndiye muumba wa kila kitu. Kwa hiyo hawezi kupata tabu kwa vile vitu ambavyo ameviumba yeye mwenyewe. Hapana, sisi hatuwezi kumsumbua. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuweze kuangalia kipi anachokitaka basi tukifanye, na kipi ambacho hakitaki tuachane nacho. Kwa hiyo tukiangalia ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo imezungukwa na vitu ambavyo ni vyenye kuchukiza, vitu ambavyo yani nafsi kiukweli yani haipendi kuvifanya vitu vile. Mfano wa vitu hivyo, mtu anaambiwa shekhe afunge swaumu mwezi mzima, kutwa nzima, chakula anacho store, maji yake mazuri katika friji yako fresh kabisa, lakini anajizuia kutokana na vitu vile, anashinda na njaa mpaka pale ambapo Allah amemwambia haya, tumia miongoni mwa nini, mwa rehema zangu, ndio anafanyeje? Wanakula. Lakini ule muda ambao Allah anataka ujizuie, mtu yule anatakiwa ajizuie. Sasa mtu anakaa na njaa, ndio maana unasikia bwana, leo saumu kali bwana, sijisikii vizuri. Anaikalifisha nafsi yake, hajisikii vizuri. Angalia katika swala tano, ndugu zanguni katika imani, kabla hazijakuwa swala tano, Mtume alifaradhishiwa swala ngapi jamani? Swala hizi tano tunaziswali ile mtu yani akihitaji nafsi yake, asipohitaji haswali. Ni swala ngapi kutwa nzima? Masaa 20 na ngapi? 24 wanasema wenyewe, masaa 24. Ni swala ngapi jamani? Tano.
Mtume alifaradhishiwa swala 50. Angekuja nazo zote zile, jamani, ingekuwaje ndugu zanguni katika imani? Ni mambo ambayo inatakiwa tuweze kujifikiria. Allah hatutakii uzito, hapana, anatutakia wepesi. Ametubainishia bwana, huku ukipita huku unapotea, na huku ukipita huku unafanyeje? Utakuwa katika sehemu nzuri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, mtu anajitahidi, anaacha kazi zake kila unapofika muda wa swala, anatoka nyumbani, hasa kwa sisi tumeambiwa tuswalie msikitini, anapalilia mahindi yake huko ama mkonge wake, anafanya kazi, yuko peke yake, eneo ni kubwa, anajifikiria sijui litaisha lini, alafu bado anaambiwa ukisikia adhana uache kazi hiyo uende msikitini. Kwa hiyo anaona kama ni tabu tupu, nitamaliza lini? Kila muda anaambiwa niende msikitini. Kwa hiyo mtu akishaona hali hii anayo katika nafsi yake, yani ni jambo ambalo yani yeye halitaki, wengine wanaamua kabisa hadi kuacha, basi huyu anashindwa ile mitihani ambayo Allah amefanyeje, amempatia. Na Allah inatakiwa yani anachokihitaji yeye tuweze kufaulu kwenye hizi changamoto anazotupatia, ili tuweze kufikia wapi? Kufikia katika sehemu nzuri huko kiyama. Ndiyo maana unaambiwa mtu hataenda peponi hivi hivi. Hapana Sheikh, ni lazima upambane. Acha kazi zako wewe, haijalishi una eneo kubwa kiasi gani unataka kufanya kazi, ukifika muda wa swala acha, nenda. Kama ni uko mbali na msikiti, basi jitahidi hata hapo hapo. Ukiona labda kwenda msikitini hali yangu hainiruhusu, ima ni mgonjwa na umu, hata pale pale utakapokuwapo, basi hakikisha unakuwa katika twahara wewe na pia lile eneo unalotaka kufanyia ibada, na pia vile vile zile nguo zako uhakikishe kwamba ziko vizuri, basi fanya ibada ya Allah popote pale utakapokuwapo katika hii ardhi ya Allah. Anasema kwamba hii ardhi yote nini ni twahara. Jitahidi ufanye ibada, isipokuwa mtu huwezi kwenda kufanya ibada kule chooni, hapana, haitakiwi. Tumekatazwa hata kusema jina la Allah kulitaja kule, hapana, amekataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia ukiswali, lazima jina la Allah liko ndani mule, lazima utaje jina ima sifa zake. Kwa hiyo hauwezi ukafanya ibada katika sehemu za namna hiyo, lakini ukiwa huko nje, eneo lake hili lote liko tahara. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kuna kufunga, kuswali, ni tabu hizi ambazo yani ziko kwetu sisi, yani nafsi kiukweli haifanyeje, haihitaji, isipokuwa kwa wale watu ambao Allah amewaongoza. Mtu anafurahia ibada. Ndio maana kuna maswahaba alikuwa yani wengine walikuwa wanajitahidi kuomba, hawataki wafie nyumbani, wanataka wafe wakiwa wanapambana huko kuipambania nini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tukiangalia ile njia ya kuelekea motoni, tunaambiwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile njia ya kwenda pepo na ni motoni imezungukwa na vitu ambavyo ni vya matamanio, yani vile vitu ambavyo nafsi sasa ndo inavipenda vitu vile, lakini ukipeleka kule katika ibada nafsi haitaki, lakini huku nafsi inafurahia, kwa sababu nafsi inaamrisha katika nini jamani? Katika mambo ambayo hayafai. Inatuamrisha nafsi katika mambo ambayo ni ya madhambi. Kwa hiyo sasa Allah alivyoona, alivyoumba nafsi kwa mtindo huu, pia akatupatia na akili ambayo hii akili ndiyo itakuja iongoze nafsi, kwa sababu nafsi muda wote ni kupenda penda, haijalishi ni kitu kizuri ama kibaya, inafanyaje? Inapenda. Hasa kwenye vitu vibaya nafsi ndiyo inapenda kabisa. Kwa hiyo sasa akili ndiyo inatakiwa Iongoze, iwe kiongozi, iongoze nini? Nafsi. Ndiyo maana watu wale ambao wanafuata matamanio yao, matamanio yani nafsi yake namna inavyotamani, basi mtu yule ndo anafanya vile vile. Hawa ni watu ambao wamepotea. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ulevi unapendwa na watu wengi kabisa, na pia vile vile wengine wamekuja kuacha baada ya kuingia katika Uislamu kiukamilifu. Kumbe Uislamu unakataza kuna ni kutumia ulevi, basi ndio wameacha. Lakini vile vitu ambavyo ni vibaya vibaya, nafsi ndiyo inapenda. Labda tuangalie Imamu Nawawi anazungumziaje kuhusiana na hii njia ya kuelekea peponi na njia ya kufanyeje, ya kuelekea motoni. Imamu Nawawi anasema kwamba pepo imezungukwa na vitu ambavyo ni vyenye kuchukiza. Akatolea mfano akasema kwamba vitu hivyo ambavyo ni vinachukiza na pia vile vile vina ugumu ndani yake ni swala tano. Na pia vile vile baada ya swala tano akazungumza ni swaumu, na pia vile vile mtu ile kujitahidi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata namna anavyotaka Allah ni jambo ambalo si la kawaida. Ndiyo maana tumeambiwa katika mambo mazuri na pia vile vile katika mambo mabaya inatakiwa tumuombe Allah aweze kutusaidia. Kwenye mambo mazuri tumuombe Allah aweze kutujalia tudumu katika mambo hayo, katika kuyafanya, na katika yale mambo ambayo ni mabaya ni lazima pia tumuombe Allah aweze kufanyeje, aweze kutujalia tusiwe miongoni mwa wenye kufanyeje, mwa wenye yani tusiwe miongoni mwa wenye kuvifanya vitendo vile ambavyo ni vibaya. Allah, yani nafsi yetu aifanye inachukia yale mambo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo ni lazima Allah atangulizwe, tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo hayo ambayo tunayofanyeje, tunayoyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Ima katika njia ya kuelekea wapi? Motoni. Anasema kwamba njia ya kuelekea motoni imezungukwa na matamanio ambayo matamanio hayo si mazuri, ni mabaya. Miongoni mwa matamanio hayo ni kama nilivyozungumza hapo mwanzo, ulevi, kuwatizama wale watu walokuwa wa kando yako. Tutakuja kuzungumzia jambo hili kulifafanua kidogo, na pia vile vile kuzungumza yale mazungumzo ya ovyo. Mtu anapenda tu yani azungumze lile ambalo analofanya analolihitaji. Hapa maana ya kuzungumza yani maana iliyokusudiwa hapa katika kuwatizama wale watu wa kando, mfano wanaume kuwatizama wale wanawake ambao waliokuwa ni kando, yani waliokuwa ni wanawake wa kando kwa wanaume wale. Tunapozungumzia mwanamke wa kando kwa mwanaume fulani, yani ni yule mwanamke ambaye mwanaume yule anaweza kwenda kufanyeje, kumuoa. Yani kila mwanamke ambaye wewe unaweza kumuoa, umeambiwa yule ni mwanamke wako wa kando. Sasa wale kuna watu shekhe, mwanamke yule akishapita basi ndio anamtizama anakochomoza mpaka anakofanyeje, halafu mwisho wa siku anasema, anajisifu mwenyewe, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu ni mzuri wa kuumba. Ona kitu kilichopita kile. Ni matamanio, nafsi hizi watu wanatizama yale ambayo yaliyokuwa, lakini watu wenye kupenda vitu kama hivi tumeambiwa adhabu zao siku ya Kiyama, Allah atawalaza safu katika ule uwanja ambao umeyeyushwa.
Uko mfano wa lami iliyoyeyushwa kisha ikaganda, watalazwa juu ya lami ile. Halafu katika macho yao yale waliokuwa wanayatumia kuwatizama wale wanawake wa kando, katika yale macho watamiminiwa risasi iliyoyayushwa iliyokuwa na moto wa hali ya juu. Allah tuepushe na hali hii. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Sijapenda kuzungumza dalili nyingi na wala pia hadithi nyingi, kulingana na kwamba sisi ni binadamu. Unaweza ukazungumza jambo refu mtu akatoka pale amelisahau, lakini mi naomba ujitahidi kukumbuka na pia umfikishie mtu mwingine kwamba leo tumezungumzia njia ya kuelekea wapi jamani? Peponi, na njia ya kuelekea wapi? Motoni. Na ile njia ya kuelekea kule peponi, je, imezungukwa na nini? Na tabu. Kwa ukishavuka zile tabu kule mbele ndio unapata raha ndugu yangu, lakini huku kwingine kumezungukwa na vitu vizuri. Kwa hiyo unastarehe starehe pale, hali ya kuwa kule mwisho unakokwenda unakwenda kula hasara. Kwa hiyo bora nini? Ni afadhali ukaanza tabu ukamaliza na nini? Na raha, kuliko kuanza na raha ukamaliza na nini? Na tabu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum walisaili lmuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.